Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anat alwujuhu li'azamatihi, aljibahu li'izzatihi, wa bakat aluyunu min khashyatihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwallah, innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam, ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim, wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwata fil iman, al-yawma insha Allah sanatahaddath an khashyati llah. Ayuha almuslimun, inna khashyata Allahi ta'ala sha'nuha 'azim wa manzilatuha 'aliyah, wa qad amarana Allahu 'azza wa jalla biha faqala wa iyaya farhabun. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Allah Mola yule ambaye kwa uwezo wake na kwa shani yake amenijalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza, nasi tumeipata sifa tunaitwa ni Waislamu. Na sikuacha bali nimetuma swala na salamu kumpelekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake Muhajirina na Ansar, na kila yule ambaye kwamba aliandamana naye mpaka dini ikafika pale ambapo kwamba nasi twaiona imefika. Ama baada ya hayo, nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ambavyo kwamba tumetangulia kuambizana kwamba leo hii tutazungumza katika jalasati yetu hii khashyatillah, vipi kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyotakana kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, japo muda hautaturuhusu kuzungumza vyote na wala hatuwezi kuzungumza namna zote za kuwaeti vile ambavyo kwamba unaweza kumuogopa Allah, bali kwa japo kwa muda kidogo tuweze kukumbushana namna mambo yalivyo na kubadilishana mawazo hili na lile, ili tuweze kutengeza kitu kimoja ambacho kitaitwa khashiyatillah. Ama baada ya hayo, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna khashyata Allahi ta'ala, hakika kumuogopa Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu muumba wetu, shanuha adhim, shani yake ni kubwa, au tukio la kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tukio hili ni kubwa mno ndugu yangu katika imani. Wa manzilatuha aliya, na sehemu ya yule ambaye kwamba atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, manzili yake, sehemu yake ni sehemu ya juu zaidi. Yule ambaye kwamba anamuogopa kwa kadri ya anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopa, Atapata sehemu ya juu. Waqad amarana Allahu azza wa jalla, na vile vile ameamrisha Mwenyezi Mungu aliotukuka kwa jambo hilo. Faqala, kisha akasema, wa iyaya farhabun, kwamba mimi ndo nataka kuogopwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaita akisema, mimi ndo zile ibada zenu zote mkizifanya mfanye kwa ajili yangu. Mimi ndo yule ambaye kwamba ninatakikana iwe katika fikira zenu, mimi ndo nitakayekuwa ninaongoza. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anatamka au anatueleza katika mazungumzo ambayo kwamba tumefungulia maudhui yetu hii. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zama aliposema muumba wetu akasema, wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, wa'lamu, kisha jueni, annakum, kwamba nyie, mulaquhu, kwake yeye mtaregea, mtakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Basi likija katika mtidigo mzima wa akili yako kwamba ipo siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima moyo wako uwe una khashia, moyo wako uwe una hofu, moyo wako uwe unazidi kutenda mema na kutegemea kwamba unataka kukutana na Mola wako ukiwa safi. Wattaqullaha, na mumuogope Mwenyezi Mungu, na sikumuogopa tu, wa'lamu, kisha tambueni ya kwamba, wa'lamu annakum, kisha tambueni ya kwamba nyie mulaquhu, mtakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya yote zama yanapozungumzwa si porojo kwamba yanaelezwa tu popote, kwamba ni yeyote anaweza kushika habari kama hizi, kwamba ni yeyote ambaye kwamba akiambiwa hivi basi atazingatia. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wabashiril mu'minin. Maneno kama haya wabashirie wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, hakika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni shani iliyokuwa kubwa, na si kwamba eti ni kubwa tu, ila mashukio yake ni ya ngazi ya hali ya juu. Na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema, mimi peke yangu ndo ninataka kuogopwa. Kama basi kuna hofu ya hali ya juu, hofu ambayo kwamba inatakikana ifanywe, Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake ndio tuwe tuna hofu kwa ajili yake. Tusitende yale ambayo kwamba yatamdhii, yatamuudhi, yataleta hasira zake karibu, alafu mimi na wewe tutakwenda kupata shida. Ndugu zangu, hakika khashyatillah hiya thamrati taqwa, ni tunda la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni matunda ya taqwa. Qala Urwata bin Zaid, ama qala Urwata bin Zubair, amesema Urwata bin Zubair, at-taqwa khashyatillah, hakika taqwa, kuwa na taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mpaka ipatikane taqwa, ikija ikipatikana taqwa, moja kwa moja utaingia katika khashyatillah. Vile vile akaendelea akasema, wa hiya tuaddi ila ihsan, na itakupeleka au majibizo yake au katika mregezo wake, hiyo takwa mpaka ikaleta khashyatillah, moja kwa moja inampelekea mwanadamu kuwa anakuwa na ihsani, anakumbuka wema anaotendewa ni Allah, anakumbuka yote yale ambayo kwamba anafanyiwa bila malipo, bila kuitisha. Unapumua, hakuna application umeandika, unaona, hakuna mahala uliapply, unasikia, unatembea, unalala, ukiamka hakuna barua pepe uliomtumia Allah kwamba nataka niishi wakati fulani, nataka nipumue vipi, nataka nifanye nini. Yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia. Lidha, ukiwa na takwa moja kwa moja, takwa hiyo ni tunda moja kwa moja linakuingiza, unaingia katika khashiyatillah. Na ukiwa na khashiyatillah moja kwa moja, mwanadamu wewe utatambulika kwamba una ihsan. Faqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mal ihsan, na ameulizwa Bwana Mtume rehma na amani zimuangame kwamba ni nini ihsan. Aliulizwa ihsan, ya Rasulullah, hiyo ihsani ni nini? Iwa umetuambia kwamba takwa ni jambo kadha, ukatuambia khashyatillah ni jambo kadha, haya yote ukaipigia mfano ukasema ni matunda ya takwa. Sasa moja kwa moja ukasema itazalisha ihsani. Lidha ni nini ihsani ya Rasulullah? Qal, Bwana Mtume akasema, an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarah, kana kwamba wamuona. Yani unapofanya ibada yako ufanye kana kwamba zile naksi unatiliwa ni mtu unamuona. Ufanye ibada yako kana Wa ta'ala ndo huyu. Kama ukitetereka utaingia katika adhaba, na kama ukiwezesha utaingia mahala palipo sahihi, ambapo kwamba ndo kheri mimi na wewe tunaitaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunza ihsan, kisha akasema an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tara, kana kwamba unamuona. Kisha ikujilie katika akili, fa in lam takun tara, ikiwa wewe utakuwa umepata utepetevu wa kwamba hujamuona Mwenyezi Mungu, fa in lam takun tara, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Lidha uwe na khashya na uwe na takwa ya hali ya juu. Waqala ahadu salihin, kisha akasema mmoja miongoni mwa waja wema, idha arada Allahu azza wa jalla biibadihi khaira hada qalbahu, Mwenyezi Mungu zama anapotaka wema kwa mja wake huuongoza moyo wake. Fakhashiya Allahu ta'ala bilghaib, kisha akamuongoza kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutomuona. Hamuoni lakini anamuogopa. Zama anapotaka kheri Allah subhanahu wa ta'ala kwako ewe mwanadamu, basi hukuongoza katika uongofu, na huo uongofu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati humuoni, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutomuona, humuoni. Waqad madaha Allahu subhanahu wa ta'ala, ameongea amepitisha Mola wako aliotakasika, akatueleza kwamba man yakhafuhu bilghaibi, yule ambaye kwamba ataniogopa na hanioni, ataniogopa sirini, wakati mimi ndo mnamuona, yeye hanioni. Faqala ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akasema baada ya kuwataja watu sampuli hiyo, wale ambao kwamba wanamuogopa na hawamuoni, wana khashia kwake na wala haijatokea siku wakamuona. Allah akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika ya wale ambao kwamba wanamuogopa Mola wao bilghaibi, kwa siri, wa hum min sa'atin mushfiqun, alafu kupitia kiyama wao wakawa ni wenye kukiogopa, wanahofu nacho, vipi itakuwa ya Rabb. Wanamuogopa Allah na kumwomba Allah ili awawezeshe kuwa sehemu salama kutokamana na tukio kama lile. Ai nini au vipi? Alladhina, ay kina nani? Alladhina, wale ambao kwamba yakhafuna Allah, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, fi sarairihim, katika sirini, wanamuogopa Mwenyezi Mungu wakiwa peke yao, katika ndani yao, katika mioyo yao, wa khalawaihim, na vile vile katika siri zao, wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri. Allati, wale ambao kwamba yaghibuna fiha anin nasi wa yarhabuna anil wuqufi baina yaday yaum alqiyama, wale ambao kwamba wanayafanya mema, mema ambayo kwamba hawayafanyi kwa kuyaonyesha watu, ila wanafanya kwa kuogopa kisimamo cha siku ile kuu ya Kiyama. Kwa sababu kuna watu wao hufanya mema, yale mema wanafanya kwa kuyaonyesha, wao hufanya riaa, wao hutenda mambo yao miskini kwa kutojitambua kwamba wanajionyesha, kheri zile ikawa malipo yake ni macho. Lakini hawa wanaozungumziwa ni wale ambao kwamba wanafanya mema wakikumbuka ipo siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahumu, watu hao ni wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi, Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika taqwa biqadari listiqama, kutokamana na makadirio ya msimamo wao. Waman kana hadha alhal, basi yule ambaye kwamba atapambaukiwa na awe katika mustawa kama huo, yule ambaye kwamba atapambaukiwa alafu apate kufikia mpaka hali kama hiyo, falyastabshiru bilmaghfiratin wa ajri. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ama maneno yanayozungumza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watu hao huwabashiria msamaha alafu na malipo ya sokoma. Qala Allahu ta'ala, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, muda alipotuambia innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, lahum maghfiratun, wanao msamaha Wa ajrun kabir, kisha wana malipo makubwa, malipo ambayo kwamba hakuna kiumbe anayetambua. Wa min adhma ajrihim, na kutokamana na ukubwa wa malipo ambayo kwamba watapewa watu kama hao, an yudhillahumullahu fi dhillihi yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika katika kivuli chake siku ya Kiyama. Faqad dhakara rasulu sallallahu alayhi wasallam sab'a asnafin minan nasi yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu ama illa dhillahu. Vile vile ametaja Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Faqad dhakara rasulu sallallahu alayhi wasallam, ametukumbusha, ametaja Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, sab'atun asnaf minan nas, sampuli saba za watu ambao kwamba yudhilluhumullah, atawafinika Mwenyezi Mungu fi dhilluhu, katika kiyama, katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillahu, siku ambayo kwamba itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jamau baina khashyati llah wal ikhlas la, vile vile akajumuisha Bwana Mtume akachanganya kutokamana na wale ambao kwamba watakuwa na wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile wana ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Bwana Mtume akasema, sab'atun, watu sampuli saba, yudhilluhumullah, atawafinika Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhill, siku ambayo kwamba itakuwa haina kivuli illa dhilla, isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaanza kutaja Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, akaanza akasema, al-imamu adil, ni kiongozi mwadilifu, washabu nashafi ibadati rabbi, na barobaro ambaye kwamba amejiweka katika mstari wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, amejifungamanisha katika ibada ya Mola wake, na barobaro ambaye kwamba amejifungamanisha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, na mtu qalbuhu, moyo wake, muallaqun fi masjid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti, saa zote yuko msikitini, mara itikafu, mara sunna, mara yani saa zote, kila kukiadhiniwa yuko pale, kukiwa na kheri yoyote msikitini yuko pale. Wa rajulani, kisha Bwana Mtume akasema na watu sampuli mbili, tahabba fillah, watu ambao kwamba walikipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtamaa alaihi, hilo la kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala huwakusanya, watafarraqa alaihi, na hilo hilo pia watu ambao kwamba hukusanyika kwa ajili ya Allah na watu ambao kwamba hukosana pia hivyo hivyo. Wa rajul, na mtu au na mwanamume, talabatuhu mraatu, ambaye kwamba atatakwa ni mwanamke, dhata nasibi wa jamali, mwanamke alokuwa na pesa alafu mzuri. Faqala, kisha naye akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Hapa hofu imeingia moja kwa moja, na kule tumeambiwa hofu itakupelekesha mpaka utakuwa wewe una khashiyatillah, na hofu ndio ambayo kwamba itazalisha uwe na takwa. Ndugu yangu katika imani, vile vile Bwana Mtume akasema, wa rajula, na mtu tasaddaqa akhfa hatta la ta'lamu shimalahu ma tanfiq yaminahu, na yule mtu ambaye kwamba atatoa na mkono wa kulia akawa ni mwenye kuogopa zaidi mpaka kutotaka ufahamu mkono wake wa kushoto kilichotolewa ni mkono wa kulia. Yani atatoa lakini hatotangaza, atatoa wala hataongea, atatoa na aifanye ni siri yake hiyo. Anamwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri. Haya yote yaliyozungumzwa ni kwamba watu hao wanafanya haya mema yote kwa siri, wanafanya ikiwa shahidi yao ni Allah subhanahu wa ta'ala, bali hawafanyi kwa kuyatafuta macho. Wa rajula, na mtu dhakara Allahu khaliyan fafadat ainahu, na yule mtu ambaye kwamba amemtaja Mwenyezi Mungu, amemkumbuka Mwenyezi Mungu, akakumbuka yaliyoko kwa Allah, kisha akaijutia nafsi yake, macho yake yakawa ni yenye Kuwa na machozi, macho yake yakabubujika machozi. Yule mtu ambaye kwamba hukumbuka makosa yake mpaka akalia. Hivi mimi na wewe ndugu yangu katika imani, lishatufikia wakati wa kuyakumbuka yale ambayo kwamba tumeyafanya yanamdhii Allah subhanahu wa ta'ala, kisha macho yetu yakaweza kububujika machozi. Ama mimi na wewe ndio wale ambao kwamba macho yetu ni magumu, hatuwezi kulia kutokamana na makosa yetu, sisi hatujutii, na bado tunataka kuipata sifa ya ucha Mungu, na bado nasi tunasema tunamuogopa Mungu, na bado mimi na wewe tupo mstari wa mbele tunataka kuitwa sisi lazima lazima kwamba tunatakua. Ndugu yangu katika imani, taal mahia, njoo pamoja nami tumuone Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, namna anavyotueleza namna vipi na vipi tukiwa tutaipata ladha ya kwamba nasi tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakulluhum yatahaqqaqa fihim qawluhu ta'ala, watu wote saba hawa ambao kwamba aliwataja Mtume rehma na amani zifikie, anawahakikisha Mwenyezi Mungu katika maneno yake muda aliposema, wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambaye kwamba ataogopa kukutana, ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, kisha akaikataza nafsi yake, anil hawa, kutokamana na hawa. Yule ambaye kwamba ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaikataza nafsi yake kutokamana na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndio itakuwa mashukio yake. Faman khashiya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu aliotukuka, wa hadha haramati, alafu akawa ni mwenye kuyaepuka, ama wahafadha haramati, na alafu akawa ni mwenye kuyaepuka yale aliyoyaharamisha Allah, nala mawaidahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi kwamba mtu huyo atampea ahadi aliyompea, wa kanatil jannatu, na watu hao watakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia katika pepo. Kisha wataambiwa kutokamana na kwamba wao ni watu wa peponi, wafaza bin naimi almuqim, watafuzu kutokamana na neema ambayo kwamba ni yenye kuendelea. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani akisema, wa uzlifatil jannata lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'adun. Allah anawaambia hadha ma tu'adun, haya ndiyo yale ambayo kwamba tuliwaahidi. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Allah anasema man khashiya arrahmana bilghaib, yule ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, wajaa biqalbin munib, kisha akarudi kwetu akiwa na moyo ambao kwamba umesalimika, moyo ambao kwamba ulikuwa na unaogopa duniani kule. Allah anawaambia nini? Anawaambia idkhuluha bisalami dhalika yaumul khulud lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Falkhawf min Allahi ta'ala, ndugu zangu, hakika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khashiyatihi, falkhawfa, kuwa na hofu min Allahi ta'ala, ya Mwenyezi Mungu aliotukuka, wa khashiyatihi, alafu vile vile na kumwogopa Allah, sababu linnaim ahli aljanna, ndiyo sababu ya neema ya watu wa peponi, wa saadatihim, na kufaulu kwao. Qala subhanahu, vile vile amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, kisha watakabiliana wao kwa wao, wawe wanazungumza wanaulizana. Qalu, alafu watasema inna kunna qabla fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana adhab samum. Ay nini? Kunna fi dunya, tulikuwa katika dunia, khaifina min rabbina, tulikuwa katika ulimwengu tunamuogopa Mola wetu, mushfiqina min adhabi wa iqabi, tukiogopa kutokamana na adhabu, tukiogopa kutokamana na adhabu ya Allah na hasira zake Allah. Mushaghilina bitaati, tukijishughulisha katika toa peke yake, Fatasaddaqa alaina subhanahu, basi amesadikisha Mola wetu aliotukuka. Wa ajarna mimma takhafa, alafu akatulipa kutokamana na vile ambavyo kwamba tulikiviogopa ulimwenguni. Faman khafa Allahu ta'ala fi dunya, basi yule ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu ulimwenguni, amanatahu yauma alqiyama, ataipata amani siku ya Kiyama. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anazungumza, rehma na amani imfikie, fima ru'ya an rabbihi azza wa jalla, kutokamana na yale ambayo kwamba yamekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu alotukuka. Katika hadithi al-Qudusi qala, bwana Mtume anasema, amesema Mwenyezi Mungu, wa izzati, kutokamana na utukufu wangu, la ajmau ala abdi khawfaini wa amnaini, haitajumuika, sitompea mja wangu hofu mbili na amana mbili. Idha khafani, zama akiniogopa, fi dunia, katika dunia, na mimi nitampatia amani siku ya Kiyama. Wa idha amantani fi dunia, na akiniamini na akiwa na imani kamili ulimwenguni, hafatuhu yauma alqiyama, nami nitamwepushia kutokamana na yale yote anayoyahofu siku ya Kiyama. Fayafuza man khashiya rabbahu, basi atafaulu yule ambaye kwamba anamuogopa Mola wake. Fanala jazaa alladhi wa'adahu bihi fi qawlihi, alafu atapata malipo yale ambayo kwamba ameyaahidi Mwenyezi Mungu katika maneno yake zama aliposema jazauhum inda rabbihim jannatu, malipo yao watu ambao kwamba wanamuogopa Allah mbele ya Mola wao ni pepo. Adnin tajri min tahtiha al-anhar, pepo inopita mito chini yake. Khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu yuradhi nao watu hao, waradhu anhu, na wao wapo radhi na Mola wao. Dhalika, hayo, dhalika, Mwenyezi Mungu anasema dhalika, hayo, liman khashiya rabba, yatampata tu yule aliyekuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tuungane, tuambiane ili tuweze kumwogopa Allah, haki ya kumwogopa, kuweza kulitandisha na kuliweka neno khashia katika mioyo yetu na lifanye kazi katika akili zetu na damu zetu na maono yetu na maongezi yetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwisho aya anasema malipo yao mbele ya Mola wao ni pepo ambayo kwamba inapita mito chini yake, wataishi humo milele. Mwenyezi Mungu yuradhi nao, nao wapo radhi na Allah. Na hilo la kuyapata hayo, liman khashiya rabba, litamthubutikia tu yule alokuwa anamuogopa Allah. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna khashyati llahi ta'ala, hakika kumwogopa Mwenyezi Mungu alotukuka, tuazizu fi hayatina alama wal khasa, wallahi imekusanya maisha yetu yote, na ndilo ambalo kwamba ni jambo muhimu tulioumbiwa kwamba tulifanya. Wa fi a'malina, na katika matendo yetu, wa muamalatina, na vile vile katika muamala wetu, vile tunavyoamiliana, wa alaqatina, na vile vile namna tunavyobebana, bil akhirina, katika akhira yetu na dunia yetu kadhalika. Waalam, kisha tambua ewe ndugu yangu katika imani, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, Mwenyezi Mungu anajua yaliyoko katika nafsi zenu, basi jiepusheni kutokamana na kutenda maafa. Waqala ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu aliotukuka, inna Allaha kana, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi amekuwa alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi yuko karibu mno. Waqala aidan ta'ala, na vile vile amesema Mwenyezi Mungu aliotukuka, wa huwa ma'akum, yuko pamoja na nyinyi, aina ma kuntum, popote mtapokuwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, kutokamana na yale mnayoyatenda yote anayaona. Ai yapi? Kivipi? Mwenyezi Mungu amewawekeni raqibun alaikum, Mwenyezi Mungu raqibun alaikum, yuko karibu yenu, ana waandishi kati yenu. Mwenyezi Mungu anayafanya yote kwenu nyinyi. Shahidun ala a'malikum, anayashuhudia matendo yenu. Ajama fi ilmihi ala Sawai ama ala siwa. Mwenyezi Mungu amekusanya yote ambayo kwamba mnayo nyinyi yote, hakuna mwingine ambaye kwamba anawatambua zaidi yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote muko wa tahta basrihi, chini ya uangalizi wake, wa sam'ihi, na chini ya masikivu yake. Fayasma'u kalamakum, Mwenyezi Mungu anasikia maneno yenu. Wayara makanakum, na anaona popote mtapokuwa. Wayalamu sirakum, Mwenyezi Mungu anajua siri zenu. Wanajuakum, na yale ambayo kwamba mnayadhihirisha mbele ya watu. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Famuraqabatu llahi ta'ala fahayatuna ala ihsani fi kulli shay'in, kutokamana na anavyotuami Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, yeye anatufanyia hisani katika kila jambo. Tunamuasi na bado anatufanyia wema. Vipi mimi na wewe hatufanyi wema? Fala naqulu, sisi hatuongei, wala nafal, wala hatufanyi illa ma yurda rabbana, isipokuwa lile analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanfauna fi dunyana, na yeye ndiye ambaye kwamba anatunufaisha katika ulimwengu wetu, wa akhiratina, na vile vile katika akhira yetu. Yaqina minna bi annahu subhanahu wa ta'ala, tuna yaqin kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametakasika. Ya'lamu kha'inata ayn wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anayajua yale yaliyofichwa kutokamana na jicho, yale yaliyofichika katika mboni ya jicho na yale ambayo kwamba tunayadhihirisha, mengine tumeficha katika vifua, na yale ambayo kwamba tunadhihirisha ya urongo. Allah subhanahu wa ta'ala yote anajua. Ama tukimalizia, qala ahadu salihin, vile vile amesema mmoja miongoni mwa waja wema, taahadu nafsaka fi thalathi, pigana na nafsi yako, jitahidi katika nafsi yako dhidi ya mambo matatu yasikupite, uwe ni mwenye kuyafanya, uwe ni mwenye kuyakumbuka. Mambo yapi? Anatuambia huyu mmoja miongoni mwa watu wema akisema, idha amilta, zama unapofanya, zama unapotambua jambo lako, zama unapotaka kufanya jambo lako, fadhkur, kwanza kumbuka, nadhara Allahu ilaika. Idha amilta fadhkur nadhara Allahu ilaika, zama unapotaka kufanya jambo kumbuka Mwenyezi Mungu anakuona. Wa idha takallamta fadhkur samia Allahu laka, na zama unapotaka kuongea kumbuka Mwenyezi Mungu anakusikia. Wa idha sakata fadhkur ilma Allahu fika, na zama utakaponyamaza kumbuka Mwenyezi Mungu yupo. La mwanzo, unapotaka kufanya jambo kumbuka Mwenyezi Mungu anakuona. La pili, zama unapotaka kuongea jambo kumbuka Mwenyezi Mungu anakusikia. La tatu, zama unapotaka kunyamaza kumbuka Mwenyezi Mungu yupo. Ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Abdullah bin Umar radhi Allah imwangame, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani amesema, taarifu ila Allahi fi rahai, mkumbuke Mwenyezi Mungu zama unapokuwa unaogelea katika raha zako. Yaarifuka fi shidat, Mwenyezi Mungu atakukumbuka zama utapokuwa na shida. Waalam, kisha kumbuka, anna ma ahataka lam yakun liyusibaka, kumbuka yale yaliyokuepuka yalikuwa yasikufikie. Yale ambayo kwamba hayakufika, kumbuka ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyepanga mambo yale yasikufikie. Wama aswabaka, na yale yaliyokufika, lam yakun yukhtiaka, yale yaliyokufika ni yale ambayo kwamba alikuwa huwezi kuyaepuka. Kisha kumbuka vile vile, wa anna nasra maa sabri, nusra siku zote inatokamana na kumsubiri ama na kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alfaraja maa alkarb, vile vile faraja inakuja kutokamana na uvumilivu wako. Wa anna maa al-usri yusra, na hakika kila panapo uzito pana wepesi. Muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo kwamba imekubaliwa. Ndugu yangu katika iman, haya yote ni mimi na wewe tunambizana ili tuweze kuipata ladha ya kuwa na khashiyati llah na kuwa na hofu na vile vile na kuwa na takwa ndani yake. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu makubwa na madogo, ya kale na mapya. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yayo yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifai mimi niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.